Tumshukuru Mungu tena katika jioni hii ya leo na katika siku ambayo ni njema. Mungu ametupa tena siku njema. Na kila tunapopata siku njema, nimekwisha kusema haya mambo, kunakuwa na makusudi. Na jioni ya leo ni jioni ya kusudi tena katika jina la Yesu. Na niwaambie tu kwamba masomo yetu yamekuwa yakienda kwenye mtandao. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia wanaweza waka like, wanaweza waka subscribe, alafu kuna alama ya kengele wanaweza wakagusa pale. Kwa hiyo kila wakati akiwa anatoka basi ni rahisi kuwafikia. Nimeona watu wengi wanatufuatilia na ni jambo ambalo ni jema na ni baraka. Kwa hiyo upande wa YouTube unaandika tu Bethel Mission International Church. Ukiandika pale hivyo, ukisearch itatokea pale, utatuona, utapata video zetu, utapata masomo yote ambayo tumekuwa tukiyaweka. Lakini kwa wanaofuatia kwenye Instagram unaandika kwa kifupi tu BMCTZ. Ukishaandika hivyo kisearch itakuja kirahisi na utatupata pale. Zaidi ya yote tunakukaribisha mahali ambapo tupo, tuko Uru Seminari Kisomboko. Ni kwenye mji wa Moshi. Kisha fika Moshi mjini, nje kidogo tu ya mji panaitwa Uru Seminari Kisomboko. Jioni ya leo kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kila mmoja, nataka kuzungumza nanyi juu ya kurejesha baraka zilizopotea. Kurejesha baraka zilizopotea. Katika maisha ya watu, kuna wakati ambapo watu wanakuwa na vitu fulani fulani ambavyo ni vya baraka katika maisha yao. Halafu kwa sababu moja au kwa sababu nyingine zinapotea. Ulikuwa na mtaji mkubwa wa biashara, umefungua duka kubwa, alafu baada ya muda duka limefifia mpaka limekwisha, limefungwa kabisa. Umeshindwa kulipa kodi ya nyumba, umeshindwa kulipa kodi za serikali, umeshindwa kuendelea, duka limeshindwa kuendelea, umeshindwa kulipa wafanyakazi, umefunga. Wakati kuna wengine ambao wameanzisha pia huduma katika maeneo tofauti, wameanza huduma, wamepata changamoto, wamepata vitu fulani, wamepitia, huduma zimeshindwa kuendelea. Kuna baraka ambazo zimeshindwa kuendelea. Kuna watu ambao katika nyumba zao wamekuwa na maisha mengi ya baraka, lakini baadaye baraka zimepotea, kumekuwa na shida. Sasa mambo haya yametokea sana katika maandiko, na kuna jinsi pia ambayo imewekwa katika Biblia. Unaposoma katika kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema neno la Bwana lililomjia Yoeli mwaka wa Pethueli. Sikia haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu ukawaambie watoto wao, wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Angalia haya maneno, mstari wa tatu tena. Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Kwenye mstari wa 4, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Mstari wa 4. Mstari wa 5, elevkeni enyi walevi mkalie, pigeni yoe ninyi nyote mnywao divai, kwa sababu divai mpya, kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Kuna mambo mengi naweza nikaeleza, lakini kwa ajili yako jioni ya leo nataka tukueleza kwamba kuna vizazi vinatakiwa kupata taarifa kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Haya mambo ambayo yalitokea yalisababisha Mungu akaleta tunutu, Mungu akaleta nzige, Mungu akaleta parare, Mungu akaleta madumadu. Hii ni jamii fulani ya wadudu, ni jamii fulani ya panzi. Na hawa panzi wanatofautiana katika maumbo. Katika yale maumbo ambayo wanatofautiana, kila panzi kuna vitu anashughulika navyo na nitakwenda kueleza. Lakini kwa sababu wameshambulia, kilichosazwa na huyu Kimeliwa na huyu, kilichosazwa na huyu kimeliwa na huyu, kilichosazwa. Anasema ninyi ambao ni walevi na mnaendekeza mambo ya unywaji na vitu vingine, kwa maneno mengine ninyi ambao mnaishi katika maisha ya dhambi. Na unapofuatilia anawaambia watu kwamba wamemwasi Mungu aliye hai. Anasema hivi, lieni mbele za Mungu. Anasema hivi, mlie mbele za Mungu kwa sababu ya hayo ambayo yametokea, kwa sababu divai mpya umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina hesabu. Ni mstari wa 6. Meno yake ni kama meno ya simba, naye ana magego ya simba. Mstari wa 7, ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunjavunja mtini wangu, ameyanyambua magamba yake kabisa, ameukausha chini, matawi yake yamefanyika kuwa meupe. Huu mstari wa 7 ni mstari ambao unashughulika na vile ambavyo hawa wadudu wanafanya. Ameuharibu mzabibu wangu, amevunjavunja mtini wangu, ameambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanyika kuwa meupe. Sasa kwa ajili ya kuendelea nikusomee sura ya pili mstari wa 25. Katika sura ya pili Mungu alitafuta watu wapate kumrudia. Na alipotafuta wapate kumrudia, Biblia inasema kwenye mstari wa 25, Yoeli 2:25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nami nitawarudishia. Kwenye mstari wa 21 hapa hapa anajaribu kueleza jinsi ambavyo atafanya kama watu watamrudia yeye. Kwenye mstari wa 21, e nchi usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkafurahi, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Mstari wa 24, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Kwenye mstari wa 25 sasa ambao tumesoma na ambao nimekupa, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Mungu anaahidi atarudisha, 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 atarudisha ile miaka ambayo imeliwa, zile baraka ambazo zimepotea. Lakini unaposoma maandiko kwa ujumla, watu walimwacha Mungu. Mungu akaleta hawa wadudu wakaharibu mimea, wakaharibu kila kitu. Lakini anasema walipomrudia na watakapomrudia atawarejeshea baraka. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Unafahamu, tunaposoma haya maandiko, panzi ni jamii, hii ni jamii ya panzi. Hawa wadudu wote ni jamii za panzi. Wote kwa jumla, nzige, parare, madumadu ni jamii fulani za panzi. Lakini hawa nzige ni jamii ya panzi ambayo ni wakubwa kidogo kuliko jamii yoyote ya panzi kwa jinsi moja ama nyingine. Na hawa huwa wanaharibu sana sana wanapenda kutembea kwa makundi na kuhamahama kwa sababu wanafuata vyakula. Panzi hawa ambao ni nzige sasa, jamii ambao ni nzige ambao ni wakubwa, wanapenda kutembea katika makundi. Mara nyingi wanapokwenda mahali ni katika makundi, na ni wadudu wa ajabu kwa sababu aina yao ya uharibifu ni ya kipekee, maana hawana kiongozi. Hawana kiongozi ambaye anawaongoza. Kwa hiyo wanapoingia mahali huwa ni waharibifu sana, na wanatembea kwenye makundi. Ni waharibifu wa hali ya juu. Mithali 30:27 inasema hawana kiongozi. Wacha nisome tena kwa ajili yako. Mithali 30:27. Mithali 30 mstari wa 27. Biblia inasema maneno haya: nzige hawana mfalme. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Nzige hawana kiongozi, nzige hawana mfalme, lakini wanakwenda katika vikosi vikosi, wanakwenda kwa wingi kabisa. Na wanapo kwenda kwa wingi, wanakwenda wanatua popote wanapotaka, alafu baada ya hapo wanashambulia. Unakumbuka yale mapigo ya Misri? Yale mapigo ya Misri, moja ya pigo ambalo Mungu alileta ni kuwaleta nzige juu ya nchi, waharibu kila kitu. Ni waharibifu kweli kweli. Mungu alipotaka kupiga Misri, unaposoma kwenye Kutoka 10 mstari wa 12 mpaka wa 15, Kutoka 10 12 mpaka 15, inasema alileta nzige. Wanapoingia nzige katika mji, kwenye haya makundi, wanavamia kwenye miti, wanavamia kwenye majani, wanavamia, wanakula matawi yote kabisa. Hutaona kijani, wanakisha wanakiondoa, wanakula matawi kweli kweli. Yaani wanapovamia ni wahatari sana nzige, wanapovamia wanakula kweli kweli. Wadudu hawa sio tu kwamba wanakula, lakini ni wadudu ambao katika hali ya kawaida wanaingizwa katika mfano wa mambo ya kiroho. Kwenye mambo ya kiroho Bwana anaweza kwa sababu ya makosa ya watu akaleta hawa nzige wa kiroho, wakaharibu biashara, wakaharibu ndoa yako, wakaharibu familia, wakaharibu mtaji, wakaharibu kazi, wakaharibu chochote kile ambacho wanaweza kuharibu. Mungu anaweza akaleta kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya kutokutii sauti ya Bwana. Anaweza akaleta nzige. Kuna watu ambao ndoa hazikai vizuri. Wakati anatengeneza ndoa, biashara inaharibika. Wakati anatengeneza biashara, kuna kitu kingine kinaharibika. Yaani kimoja baada ya kingine kinaharibika. Nzige wanakula, nzige wanaharibu kabisa. Na Mungu anaachilia kwa sababu ya maovu ya hiyo jamii, kwa sababu ya maovu ya huo ukoo, kwa sababu ya maovu ya hao watu. Mungu anaachilia na anaharibu karibu kila kitu. Nimeona familia ambazo zimeharibika, nimeona familia ambazo mitaji yao imeharibika, nimeona familia ambazo hawaoi wala hawaolewi, nimeona familia ambazo hazina nyumba za kukaa. Kuna uharibifu wa kila aina ambao unatokea, lakini kwa sababu ya hawa nzige, nzige wa kiroho ambao Bwana anawaleta kwa ajili ya watu hao. Ikiwa watu wanakataa kumtii Mungu, ikiwa watu hawampendi, hawamjali, ikiwa watu hawamthamini, ikiwa watu wanafanya jina lake linatukanwa, ikiwa watu wanaonyesha kama hakuna Mungu. Juzi nilikuwa nikiangalia katika video kwenye mtandao, mtu mmoja anasema Mungu ni mpumbavu, Mungu ni mjinga, Mungu sijui hana akili. Anasema maneno ya ajabu, maneno mabaya, maneno ya fedheha, maneno ya kulitukana jina la Mungu aliye hai, maneno, na anatoa sababu eti ni kwa sababu huyo Mungu ni Mungu gani ambaye karuhusu walokole wamwabudu kivyao, Wakatoliki wamwabudu kivyao, Waislamu wamwabudu kivyao, sijui nani wamwabudu. Anasema ni Mungu gani huyo? Ni Mungu ambaye ni mjinga, ni Mungu ambaye hafai kuabudiwa. Unaona watu kama hawa Biblia inawaita wapumbavu. Maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Unaona ni watu ambao ni wapumbavu. Mungu anaweza kaagiza hawa nzige. Yeye ni muumba mbingu na nchi, anaweza kaagiza nzige wakaja wakashambulia hiyo familia, wakaja wakashambulia huyo mto, wakaja wakashambulia au chochote kile. Unaona, kwa hiyo nzige wanashambulia matawi, na wakisha shambulia wanakula majani, hakubaki kitu, hakuna kitu ambacho kinabaki. Aina nyingine ya wadudu ni hawa parare. Parare ni panzi, ni panzi, ni jamii ya panzi ambayo wanakula sehemu ambazo nzige wameacha. Ndio maana anasema yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu, yaliyosazwa na nzige yameliwa na hawa. Sasa hawa parare huwa ni wadudu ambao hawa panzi wakishapita hawa nzige wakishapita wakawa wamekula wakaenda zao, kuna vitu wanakuwa wameacha vimebaki. Hasa vile ambavyo vimebaki walivyoacha ndio hawa parare wanavyokula. Yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, maana yameliwa na madumadu, yameliwa na tunutu. Unaona, yani vile vilivyosazwa. Kwa hiyo ni wadogo kuliko nzige hawa parare. Huwa ni wadogo kuliko nzige. Nzige ni wakubwa.
Lakini hawa parare ni wadogo, lakini wanakula chochote ambacho nzige wamekiacha, chochote kile wanakula. Ni wadogo kuliko nzige, lakini wanaonekana katika hali ya kawaida ukiwaona, kuna aina fulani ya wadudu unaweza ukawakuta kwenye majani au hivi, wanatembea, halafu kwa chini miguu yao inaonekana kama ina miba miba fulani hivi. Basi ndio hao, ni jamii hiyo, ni wadudu hao. Sasa wanaonekana kwa jinsi hiyo, na katika hali ya kawaida si waharibifu sana, lakini wakikutana na nafaka ambazo zimeharibika, wakikutana na kitu ambacho kimeharibika, wanakiharibu zaidi. Unaona? Yaani wakikutana na mahindi yameozaoza, maharage yameozaoza, sijui kitu gani, yaani wanakiharibu zaidi. Ni waharibifu kwa jinsi hiyo, lakini katika hali ya kawaida unaweza kufikiri si waharibifu sana. Kwa hawa ni parare na wao pia wanaweza kaja. Lakini kuna aina ya tatu imetajwa pale, hawa madumadu. Madumadu ni jamii nyingine ya panzi, lakini wao ni panzi wadogo kuliko wote. Unaona, kuliko wale wengine, ni wadogo kabisa kuliko wale wengine. Lakini wao huwa mara nyingi wanakaa katika majani, halafu wanakula nyasi, wanakula majani, wanakula nyasi, hasa zile sehemu ambazo zinaonekana kama vinyasi vidogo vidogo vilaini, ndivyo ambavyo wanakula majani. Unaona, wakati nzige na parare hawawezi kula vile ambavyo vinaonekana ni vidogo, ambavyo nzige hawalagi, parare hawalagi, yani kinaonekana kama kidogo hivi, nzige akija atakipita. Unaona, nzige atakiacha. Hawa ndio ambao wanakila kile. Kwa hiyo ni wa kipekee kidogo, ni jamii ya panzi, lakini wadogo wadogo kuliko wote. Unaona, na wao pia wana aina ya uharibifu ambao wanafanya. Lakini kuna aina ya tatu ambayo inatajwa katika wale ya nne ambayo inatajwa. Kwanza kuna panzi kama jinsi ambavyo tumeona, ambaye ni hawa nzige. Nzige ndio ambao ni wa kwanza kabisa, alafu pili kuna parare, tatu kuna madumadu katika wale ambao nimewaelezea. Wacha nielezee huyu wa nne alafu nipate kumaliza katika kile ambacho nataka kukwambia. Ni tunutu. Tunutu ni sijui ni waiteje, lakini ni kama ni wadudu wadogo wadogo, ni kama vimelea vidogo vidogo kabisa vya wadudu ambavyo unaweza kuifananisha na minyoo. Ni wadogo wadogo kabisa, unaweza kufananisha na minyoo. Ni wadudu wengi kwa mfano ambao wanaruka, wengi ambao panzi wengi ambao wanaruka, wadudu wengi vipepeo wanaoruka, mara nyingi lazima wapitie hii nani, wanaanza vidogo, vinakuwa kama ni viminyoo vidogo vidogo. Hawa wao wanakula sehemu za majani ambazo nzige, parare na madumadu hawawezi kuzila. Ni sehemu ambazo zinaonekana kama za ndani, za ndogo ndogo kabisa za kawaida, ndio ambao hawa wanakula. Ni waharibifu kabisa. Na kuna nyakati ambazo nitakuja kuambia juu ya jinsi nyingine ambayo unaweza kuelewa hawa wadudu pia. Wanapokutana na mti, kuna ambao wanakula majani, kuna ambao wanakula magome ya mti, alafu kuna ambao wanafyonza ule utomvu wa mti, yaani kuhakikisha kwamba wanaushambulia. Kama ni mti mmoja ndio huko kwenye ile eneo, kila mmoja anapata kitu cha kufanya. Kwa hiyo nitakuja kuelezea. Lakini sasa huu mfano ambao umetolewa, Mungu anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu na madumadu. Anasema nitarejesha maisha ya watu. Kuna miaka imepotea kwa sababu wakati walitakiwa wafanye biashara walishindwa, walipata mtaji. Kwa sababu kuna wakati ambapo alitakiwa kusoma alishindwa kwa sababu ya ada. Wakati ambapo kuna wakati alitakiwa afungue biashara kubwa alishindwa. Kuna vitu ambavyo vimepotea. Wakati ambapo alitakiwa kuoa, kuna changamoto zikatokea za kimaisha ama chochote, ukashindwa kuoa kwa wakati. Unaona, kuna vitu ambavyo vimetokea, miaka imepotea, kuna miaka ambayo imepotea. Mungu anasema atarejesha. Nimewahi kuona watu ambao wamekosa watoto katika ndoa zao, miaka miwili, mitatu, minne ama mitano, kakosa watoto. Hata kwa miaka 5 hajapata mtoto, lakini akija kupata watoto anapata mapacha wawili au anapata mapacha watatu. Maana yake ni nini? Mungu anarejesha. Ukipata watoto mapacha watatu, hata kama ungewazaa kila baada ya miaka 2 mtoto, mapacha watatu ni miaka 6. Kwa Kwa hiyo inakuwa ile mingine imefunikwa yote ambayo ulikosa watoto. Mungu ana jinsi ambavyo huu mfano ni mfano ambao ni wa kipekee na unatusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwenye maisha ya kila siku watu wanaweza kuharibiwa na mambo, kuharibiwa na hawa nzige. Kuna nzige wa kiroho, kuna tunutu wa kiroho, kuna madumadu wa kiroho. Unafanya vitu havifanikiwi, unafanya vitu havitokei, unakazana usiku na mchana. Nimeona watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana lakini hawana kitu. Yaani wanapata fedha lakini kama wanaweka kwenye mifuko ambayo imetoboka toboka, maana hawana fedha. Nimeona watu wanafanya biashara lakini biashara hazitanuki. Miaka nenda, unavyomkuta akiwa na miaka 2, ukija baada ya miaka 8 unamkuta yuko vile vile na biashara iko vile vile, haijaongezeka chochote kile. Unaona, kwa sababu hawa wanaweza kuingia katika biashara au chochote wakashambulia na wakaharibu kabisa, na mtu akabaki bila ya kitu chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu, na hii inatokea mara nyingi tunapomwacha Mungu. Unajua Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mzuri sana. Mara nyingi Mungu hamwachi mtu, ila watu ndio wanamwacha Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ambapo ipo. Mungu hapendi kwa maandiko yanasema ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema sitakuacha wala sitakupungukia. Hakusudii Mungu kukuacha, hakusudii Mungu kukupungukia. Lakini kwa nini tunajiona tumeachwa? Kwa nini tunajiona tumepungukiwa? Angalia katika maisha kwa mfano, watu wengi wanapita kwenye changamoto nyingi, na Mungu ameahidi hata waacha, Mungu ameahidi hata wapungukia. Lakini kwa nini tunajiona watupu? Kwa sababu kuna njia zinafanya tunamwacha kwa sababu moja ama nyingine. Wakati mwingine ubinafsi tulionao, wakati mwingine uchoyo tulionao, wakati mwingine kiburi tulichonacho, wakati mwingine kutokusikiliza mafundisho, kutokuwa watendaji wa neno. Unaona, Biblia inasema usipokuwa mtendaji wa neno ni kama mtu ambaye anajitazama kwenye kioo afu baada ya muda anajisahau. Biblia inasema unajidanganya wewe mwenyewe. Unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hawa nzige wakapata nafasi. Angalia kwa mfano pale Misri, nzige walikwenda kushambulia kama moja ya mapigo yale 10, lakini walishambulia baada ya Farao kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Walishambulia baada ya Farao kuwa na kiburi. Unaona, lazima uwepo sababu. Hawaji tu hivi, hapana, lazima kuwe na sababu ya kuja kushambulia kwenye ndoa, ya kuja kushambulia kwenye biashara, ya kuja kushambulia kwenye huduma. Lakini katika jioni ya leo tunashinda katika jina la Yesu Kristo. Tunapata upenyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana anatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu ni Mungu ambaye ni mzuri. Wakati hawa nzige wanaweza kuharibu kila kitu, miaka yetu ikaharibika, miaka yetu ikapotea. Mimi nilipookolewa nilijifunza kitu fulani. Pamoja na kwamba niliokoka labda kwa wakati huo ambapo Mungu alitaka, na labda ndio ulikuwa wakati wa Bwana kwangu. Lakini nilipookoka baada ya kuona uzuri wa wokovu, nikajisikia kama nimechelewa, nikajisikia kama nimepitisha muda mrefu, nikajisikia kwamba kwa nini sikuokoka mapema, nikajisikia kwamba kama nimechelewa sana. Unaona, kwa hiyo kuna miaka imepotea. Watu wengi kuna miaka imepotea. Hata wengi wanapopinga wokovu na mambo mengine wanapoteza muda, miaka inapotea. Wanakuja kugundua kwamba wanatakiwa kuokoka wakiwa wamechelewa, miaka imepotea. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tunapoamua kumrudia, tukamaanisha kurudi, anarejesha kila kilichopotea, anarejesha kila mwaka uliopotea kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye alimrejeshea Ayubu kila kilichopotea, alimrejeshea, na alimrejeshea maradufu. Ayubu alipata zaidi ya vile ambavyo alikuwa navyo mwanzo. Miaka ambayo ilipotea, watu walimcheka, watu walimdharau, watu walimwona si kitu. Haijalishi kama watu wanakucheka, haijalishi kama watu wanakudharau, haijalishi kama watu wanakuona si kitu. Mungu ana uwezo wa kurejesha. Haleluya. Ana uwezo wa kurejesha chochote ambacho kimepotea kwenye maisha yetu, chochote ambacho kimeharibika alirejesha kwa Ayubu. Ana uwezo wa kurejesha, ana uwezo. Hawa wadudu wanaleta mikosi, wanaleta laana.
Wanaleta mabaya, wanaleta mabalaa namna tofauti, wanaleta hasara, lakini Mungu ana uwezo wa kurejesha, akaleta baraka, akaleta uzima, akaleta mafanikio, akaleta, ana uwezo wa kurejesha miaka ambayo imepotea, na Mungu ana uwezo. Kuna watu wanafanya kazi lakini pesa hazionekani. Mungu ana uwezo wa kurejesha. Ukipata fedha, fedha zionekane. Kuna watu ambao kwa jinsi moja ama nyingine wanapata pesa lakini yanazuka mambo, yanazuka matatizo, yanazuka magonjwa, inazuka misiba ili fedha zitumike. Mungu anaweza kurejesha amani na afya njema. Hashindwi na kitu chochote. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwake yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Tunaposoma katika Biblia, wakati fulani unaitwa Hagai, Nabii Hagai kwenye sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, watu walifanya kazi, waliweka pesa katika mifuko, lakini ilikuwa inaonekana kama mifuko ambayo imetoboka, kwa sababu walipoweka fedha mifukoni, fedha hazikukaa, fedha hazikufanyia vitu vya maana, fedha hazikufanya wapate upenyo, fedha hazikufanya wamuone Mungu. Na unajua Biblia inasema hivi, akawaambia zitafakarini njia zenu. Mmepata pesa nyingi lakini hazikukaa. Mmelima mashamba makubwa lakini mavuno hayakuonekana. Tafakarini njia zenu. Na baadaye nawapa ushauri, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba ya Bwana. Mnajenga tu nyumba zenu, mnajenga tu biashara zenu, mnajenga tu vya kwenu. Fanyeni, pandeni mlimani mkalete miti, na mkishaleta miti mjenge nyumba ya Bwana. Muone kama hamtapokea baraka zinazokaa, muone kama hamtapokea fedha zinazokaa, muone kama hamtapata upenyo ambao mna uhitaji. Tafakarini njia zenu. Katika jioni ya leo tunahitaji kutafakari njia zetu. Tukimrudia yeye jioni ya leo, anarejesha, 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 anarejesha miaka iliyoliwa na nzige, anarejesha miaka iliyoliwa na tunutu, anarejesha miaka iliyoliwa na madumadu, anarejesha. Inawezekana, inawezekana. Utakula na kushiba. Inawezekana. Anaweza kurejesha chochote kilichopotea. Anaweza kurejesha chochote kilichopotea. Chochote, haijalishi chochote, haijalishi chochote. Anaweza kurejesha amani ya familia, amani ya ndoa yako. Anaweza kurejesha chochote unachohitaji. Anaweza kurejesha kile unachotaka kumuona Mungu. Anaweza kurejesha. Hashindwi na kitu chochote yasiyowezekana kwa wanadamu. Anaweza kurejesha hiyo afya na uzima. Mtu mmoja alikwenda kwa Yesu Kristo, mtoto alikuwa afya yake imepotea, uzima wake umepotea kwa sababu ya kifafa. Wanafunzi wakakemea mapepo wakashindwa. Yesu alipokuja yule mzee akawashitaki, akasema, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako, lakini wamekemea mapepo, wameomba, imeshindikana afya yake kurejea. Yesu akasema, mleteni kwangu. Na unajua, akaomba je mtoto, ni ghafla afya ikarejea. Anaweza kurejesha vilivyopotea, anaweza kurejesha. Na jioni ya leo ni jioni ya urejesho katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi nataka tupate kumwomba Mungu katika jioni ya leo. Unataka arejeshe nini? Ni kipi ambacho kimeliwa na madumadu? Ni kipi ambacho kimeliwa na tunutu? Ni kipi ambacho kuna wakati nitakuja kukwambia, nimekwambia jinsi ambavyo unaweza ukaula mti mpaka ukaumaliza. Lakini kuna wakati ambapo nitakuja kukwambia kimoja baada ya kingine ni nini maana yake katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili pia. Wanapokula majani, majani ni nini katika mambo ya kiroho? Wanapokula magome ya miti, magome ya miti ni nini katika ulimwengu wa kiroho na katika mwili ambao tunaishi?
Wanapofyonza hayo majimaji, huo utomvu wa mti ni kitu gani? Nitakuja kukwambia neema ya Mungu ipo, Mungu atatukutanisha tena. Lakini katika siku ya leo nataka tumuombe Mungu. Mungu anaweza kurejesha yaliyopotea. Natamani arejeshe amani ya familia yako. Natamani arejeshe kiwango kipya cha kiuchumi kwako. Natamani arejeshe kazi ambayo umeipoteza na ulikuwa unahitaji kwa ajili ya familia. Natamani arejeshe huduma yako iliyokufa, kipawa chako kilichokufa. Natamani arejeshe kile ambacho kimepotea katika jina la Yesu. Aliyemrejeshea Ayubu ndiye ambaye tunayemwabudu. Aliyemfanya Ayubu akapata maradufu ndiye ambaye tunamwabudu na hashindwi na kitu katika jioni ya leo. Basi hebu tusimame katika jioni ya leo na tuseme maneno haya machache. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo na kwa ajili ya wakati huu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo na kwa ajili ya wakati huu.
E Bwana, ninakuhitaji katika yote yaliyopotea kwenye maisha yangu, hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, ninaomba ipate kurejea, ipate kurudi kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninakuhitaji katika yote yaliyopotea kwenye maisha yangu, hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, ninaomba ipate kurejea, ipate kurudi kwa jina la Yesu.
Kila roho inayozuia urejesho wa baraka zangu, urejesho wa mafanikio yangu, hiyo roho ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayozuia urejesho wa baraka zangu, urejesho wa mafanikio yangu, ile roho ninaikataa kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho za kurisi, haijalishi ni roho za kichawi, haijalishi ni roho za mizimu, jioni ya leo nazikataa, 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 nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni roho za kurithi, haijalishi ni roho za kichawi, haijalishi ni roho za mizimu. Jioni ya leo nazikataa, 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 nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja apate kumwomba Mungu na apate pia kurejesha vile ambavyo vimepotea katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Baba, tunasema asante kwa wema wako na upendo wako.
Wewe ni Mungu unayerejesha kila miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu.
Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa amani.
Katika jina la Yesu tunarejesha kila kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Katika jina la Yesu tunarejesha kwa damu ya Yesu, tunarejesha kwa damu ya Yesu zile baraka zetu, yale mafanikio yetu, ile mipango yetu, yale maono yetu, tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umetukumbusha ya kwamba kila miaka yetu, kila baraka zetu zilizoibiwa umezirejesha kwa jina la Yesu. Nasi tunarejesha hiyo miaka, nasi tunarejesha zile baraka, tunarejesha yale mafanikio, tunarejesha uchumi wetu, tunarejesha ndoa zetu, tunarejesha kazi zetu, tunarejesha kwa jina la Yesu iliyoliwa na nzige na madumadu na palale katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tunarejesha juu ya maisha yetu baraka zote na kila jambo jema kwa damu ya Yesu.
Hebu tuseme tena maneno haya, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo ninarejesha kila kilichopotea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninarejesha kila kilichopotea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninarejesha kiwango kipya cha kiuchumi, ninarejesha kipawa changu, karama yangu, huduma yangu, fedha zangu, afya yangu, kwa jina la Yesu ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha kwa jina la Yesu.
Ninarejesha kiwango kipya cha kiuchumi. Ninarejesha kipawa changu, karama yangu, huduma yangu, fedha zangu, afya yangu kwa jina la Yesu. Ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha kwa jina la Yesu.
Shetani, ninaomba usikie, ninarejesha vilivyo vyangu kwa jina la Yesu.
Shetani, ninaomba usikie. Ninarejesha vilivyo vyangu kwa jina la Yesu.
Kila roho ya majini, kila roho ya mapepo, kila roho ya kichawi haiwezi kunizuia kurejesha baraka zangu kwa jina la Yesu.
Kila roho ya majini, kila roho ya mapepo, kila roho ya kichawi haiwezi kunizuia kurejesha baraka zangu kwa jina la Yesu.
Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.